Ndege ya shirika la ndege la Ufaransa aina ya Boeing 777 inasadikika kuondoka nchini Mauritius kuelekea jijini Paris, Ufaransa, Jumamosi usiku. Lakini katika safari yake, kifaa kilichodhaniwa kuwa kilipukaji kiliripotiwa kupatikana katika choo cha ndege hiyo. Kutokana na tukio hilo, muda mfupi baada ya saa 12 asubuhi, rubani wa ndege hiyo alisemekana kuwasiliana na maafisa wa shughuli za ndege nchini Kenya akiomba kutua kwa dharura, ombi ambalo lilikubaliwa.
The investigation is still continuing. A few passengers of concern are being interrogated to find out exactly what has caused this.
Ndege hiyo ilikuwa na abiria 473 wakiwemo wafanyikazi wake 14.
I'm made to understand that Air France has dispatched another airline aircraft to come and pick the passengers.
Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery aliwatembelea wasafiri hao katika hoteli walimokuwa na kuwahakikishia usalama wao.
All your luggage will be inspected thoroughly so that you can have a very safe flight home. And so I'm here to tell you that everything has been taken care of. So you need not to worry. You need to relax. And the beach is a very beautiful beach. You can go swim as you wait for your flight back home.
Waziri Nkaissery amesema kuwa wanawasiliana na maafisa wa usalama wa Mauritius kujua ikiwa ndege hiyo pamoja na wasafiri wake walikaguliwa kabla ya safari hiyo kung'oa nanga. Chris Oyer, QTV.